Uchaguzi ndio mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya wilaya. Maana yake kwanza kuna msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambaye mlipeleka mapingamizi kwake, na baada ya hapo hamkuridhika na majibu ya mapingamizi ambayo mlimpelekea. Kwa mujibu wa taratibu na kanuni za uchaguzi, mnapaswa kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ambayo mwenyekiti wa kamati hiyo ni mimi, na kamati hiyo ina wajumbe jumla 6, kwa maana ya mimi mwenyekiti, katibu, alafu na wajumbe wengine 4. Kwa hiyo kwa jumla tuko 6. Wenzangu wanaendelea na rufaa kwa sababu tumeanza kupokea rufaa kutoka jana, na jana tulikuwa na wenzenu wa jimbo la Kibamba, Bwana Mgawe na wagombea wengine ambao walikuwa jimbo la Kibamba. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu, baada ya uteuzi tuna zile siku 2 za mapingamizi, na baada ya mapingamizi ambayo yaliisha tarehe 10, tarehe 10 ile ile yalipoisha mapingamizi, maana yake ndio siku ya kwanza ya kuanza kupokea rufaa. Kwa mujibu wa kanuni, rufaa ni siku 4. Maana yake inaanza tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13, kwa maana ya kesho. Tunaendelea sasa hivi kuchambua rufaa zenu, lakini pia kuzipitia, na sheria inatutaka tutoe majibu ya rufaa hizo kwa muda huo wa siku 4 ambazo zinaishia kesho. Kwa hiyo mpaka kesho jioni tunapaswa tuwe tumekamilisha kujibu rufaa zote ambazo zimeletwa kwetu. Yapo mambo ya msingi ambayo kwa namna moja au nyingine kwa tunapaswa kuyafuata. Kwa mfano, katika rufaa tunazoendelea kupokea, wapo watu ambao wameleta rufaa bila mapingamizi. Wapo watu hao. Yaani hamkupeleka pingamizi, hamkuweka pingamizi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, alafu mmeleta rufaa moja kwa moja kwa mwenyekiti. Jambo ambalo kwa mujibu wa taratibu kulipaswa kuwa na mapingamizi kwanza, mnaleta kwangu baada ya kuwa kutoridhika na majibu ya mapingamizi. Lakini pia nipende kueleza hivi, tunaendelea na kuchambua hizo rufaa na tutazijibu kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo kesho ni siku ya mwisho. Kwa hiyo kama kuna watu mpaka sasa hivi bado hawajaleta rufaa, naomba muhimizane
Kesho mwisho.
kesho mwisho, sababu kesho mpaka jioni saa 10 tunapaswa tuwe tumeshakabidhi rufaa zote, tumejibu na tumewakabidhi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye bado mpaka sasa hajaleta rufaa, muhimizane alete rufaa hizo ili tuweze kuzipitia, tuweze kuzitolea majibu. Nafikiri
Sawa.
kama kuna mtu ambaye ana
Mwenyekiti wa kamati ya rufaa, kabla sijatoa nafasi ili muweze kuuliza maswali, umezungumza kwamba kuna watu ambao wameleta rufaa lakini hawakuweka pingamizi.
ndio moja kwa moja kuweka pingamizi
Ofisi nyingi sana za watendaji zilifungwa na watu wakashindwa kupeleka fomu zao. Kwa hiyo ukiona watu wameleta mapingamizi moja kwa moja ni kwa sababu walienda kwenye ofisi ya mtendaji au msimamizi msaidizi wakakuta zimefungwa, na tukasema kwa sababu kuna viongozi wa juu basi waweze kuleta moja kwa moja, kwa sababu nyinyi mna mamlaka ya kuweza kutengua pia maamuzi yale ambayo wameweza kuyafanya. Kwa hiyo scenario ya kwa nini watu wengine wameleta moja kwa moja ni kwa sababu ofisi zilikuwa zimefungwa, hawakupata ushirikiano kutoka kule.
Pia ushirikiano.
Na Mheshimiwa MKWAWA, jina lako ni kubwa sana mzee.
Ndio.
MKWAWA ni mtu mwenye historia kwenye nchi hii, alikuwa ni mtu mmoja aliyepigania watu wa nchi hii kwa namna ya kipekee sana. Na pia kulikuwa na spika wa bunge mwenye heshima zake Pius MKWAWA. Natumaini kabisa utaenda kutenda haki. Tumeumia sana, tuna uchungu kweli, kwa sababu watu wengi wetu wameinguliwa kwa sababu ambazo kabisa duniani kote ukipeleka watakushangaa.
Ndio.
Lakini tuna imani na wewe mjukuu wa MKWAWA utaweza kufanya jambo ambalo litakupa heshima daima kwenye nchi yetu. Wilaya ya Ubungo imekuwa notorious zaidi. Ukiangalia kwa mfano wilaya zingine wameacha wagombea wengi sana. Yaani hii wilaya ya Ubungo ni moja wapo ya ndio wilaya iliyofyeka watu wengi kuliko maelezo. Sasa sidhani kama tunataka kutengeneza center ya democracy kwa namna hiyo.
Tunatamani twende vizuri. Mimi sina wasiwasi. Nafikiri chama hiki kina miaka mingi kinaweza kikashinda bila shaka, kama hata kama tukigombea nao, si ndio? Wasiwe na wasiwasi. Watu wachie tugombee pamoja. Ili atakayeshinda ashinde kwa halali, tumshangilie badala ya kuweza kushinda kwa uonevu. Watu wasishinde kwa uonevu. Wasishinde kwa uonevu. Zile kanuni ziko wazi. Kanuni ziko pale saba zinasema sifa za mgombea. Ziko clear kabisa. Moja ya sifa kubwa ni Tanzania, akili timamu, miaka 21, watu wetu wametimiza vizuri sana. Mtu anaenguliwa kwa sababu ya mjasiriamali. Kwa hakika kabisa mahakama yoyote duniani inamclear mtu huyo. Kabisa, inamweka wazi kabisa huyu mtu hana tatizo. Kwa hiyo lakini bado tuna matumaini na wewe, ndio maana unaona watu wetu wametulia kabisa. Tuna matumaini na wewe, tumezifuata process zote. Lakini unajua wazi kwamba sheria zikitengenezwa za kigandamizi, hata Afrika Kusini walipokuwa na sheria za kigandamizi waliamua kupambana na hizo sheria za kibaguzi. Na baadaye hizo sheria ziliondolewa. Kwa mfano, msimamizi msaidizi wa uchaguzi anapata wapi power ya kumuondoa mgombea ambaye amepigiwa kura na chama chake? Hiyo ni sheria ya kigandamizi, hiyo ni si sawa. Au mnasemaje ndugu zangu? Sio sahihi kabisa. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi, kiongozi wa serikali, ana uwezo wa kuwaondolea mgombea chama fulani. Ni kosa kabisa. Hiyo ni sheria mbaya sana, inabidi ije iondolewe kabisa. Hiyo ni ya kibaguzi. Haifai. Sasa ndugu zangu mwenyekiti, sasa ndugu zangu mimi nimeongea kidogo.
Nimetoa nafasi, mtazungumza tu, kila mmoja mwenye nani atasema.
Mheshimiwa mwenyekiti, naomba mikono kwanza mitano ya watu wanaotaka kuuliza maswali. Mwenyekiti utakuwa wa kwanza kuongea, katibu utaongea wa pili, sawa? Blaza utakuwa wa tatu, utakuwa wa nne, wa tano. Hii ni awamu ya kwanza. Mwisho tutakuja kuchukua awamu ya mwisho, kiongozi ana majukumu mengi ya kitaifa. Karibuni sana. Namba 1. Ungependa yaulizwe ya majibu yote au utajibu moja?
Peoples.
Nitakuwa najibu, akiuliza nitakuwa najibu.
Yeah, kwanza nikushukuru tumekutana na wewe. Kuna mambo mengi lakini umekubali kuja kutusikiliza. Maana sisi ndo wadau wa siasa au demokrasia. Kwa hiyo ukiona watu wamekuja ofisini kwako na wamefuata taratibu ambazo wewe ndo msimamizi, lazima na wewe ujisikie kwamba kuna watu wanaheshimu, wana nini na yani ile heshima yako kwa maana ya nafasi. Lakini nikwambie tu kweli, wewe binadamu na unasali na sisi tunasali, wote tunamsali, tunaogopa kwa Mungu. Kuna mambo yamefanyika kwenye hususan jimbo letu la Ubungo. Baadhi ya majimbo mengine kidogo afadhali. Sisi mmetuumiza sana, mmetuachia wenye viti hawazidi wanne, jimbo lina mitaa 46, nyinyi mnaona. Hata katika akili ya kawaida mimi sitaki kuamini kwamba katika watu wote wameshindwa kujieleza vizuri. Jambo hilo limetufanya tutafakari sana, yani nyinyi mnatuchukuliaje sisi? Sisi ni ndugu zenu, tofauti ni itikadi tu. Lakini jambo jingine, wewe kwa sababu ni mwenyekiti, kumbuka ndo referee. Kama referee utasimama katikati, hao watu wote hao watapata nafasi, wananchi wakaamua. Lakini kama referee utakuwa umeamua, utatusikiliza tu hapa, lakini utakuwa umeamua jambo lako tayari kwamba iwe itakavyokuwa, mimi nimeamua hivi. Watu wafurahi, wasikitike, lakini mimi nimeamua hivi. Utakuwa umeumiza roho za watu sana. Na wewe unajua ukiumiza roho za watu sana, watu watakuombea nini wewe kwa Mungu? Kwa sababu wewe umeshika dhamana ya watu wengi. Maana yake maombi ya hawa wanavomlilia Mungu, Mungu naye anaangalia kweli kawaonea. Kwa hiyo hilo wewe liangalie kama kiongozi mkubwa. Jambo la mwisho, mimi sikutegemea, kwa sababu mimi nimejaza, mimi na CCM tumejaza fomu moja kwenye nafasi ya mwenyekiti. Na katika vigezo vyote mwenyekiti amejaza yeye ana shughuli gani, mjasiriamali kama mimi, manake yeye ana duka, mimi na duka, ana biashara ndogo ndogo na mimi na biashara ndogo ndogo. Mimi peke yangu nimekatwa kwamba biashara yangu ile hainifai mimi, yani hainiwezeshi kuishi. Lakini naishi na nasomesha watoto. Mimi hilo jambo limenifanya niwe na maswali mengi sana. Yaani nani anajua kwamba mimi hii hainifai? Afadhali ningesema hajui kuja, hajajaza vizuri, hajadhaminiwa na chama, hana sifa, umri wake mdogo au hivyo. Vyote viko clear, lakini hilo tu kwamba kipengele hicho wamejuaje? Na mwenzangu niko naye rafiki yangu kagombea na yeye hana tatizo hilo. Ndio maana nikasema nitakutana na wewe na msimamizi kama mwenyekiti ili nao utoe ufafanuzi, watu wote hapa tujue. Inawezekana kumbe sisi tunajipendekeza huku, tunang'ang'ania kugombea, kumbe zishafutwa zamani.
Asante mwenyekiti. Asante sana.
Labda nijibu hilo.
Hili uliouliza maana sasa ulikuwa unataka mimi ni rufaa, na hili ulioleta ili mimi na kamati yangu ili ikae itoe majibu. Sasa nikitoa hapa majibu nitakuwa natoa majibu kwa kitu ambacho bado kamati inakaa na inaendelea kujadili.
Sawa, sawa.
Nitaenda kufanyia kazi, nitakapofanyia kazi tutawajibu yale yote ambayo mtakuwa sababu rufaa zimeeleza tumekata rufaa kwa sababu 1 2 3.
Asante. Namba 2. Ndugu zangu ni peoples.
Tutajibu kutokana na nani zenu mlizoziandika za rufaa.
Asante. Maswali yawe mafupi jamani.
Yes.
Yaani summarize ili tuweze kumaliza. Karibu. Namba 2.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Rufaa, mimi naitwa Moses Odinga, ni katibu wa jimbo la Ubungo.
Ndio.
Naitwa Moses Odinga, ni katibu wa Chadema jimbo la Ubungo.
Ndio.
Na tangu zoezi hili limeanza nimeshiriki sana na tumeshirikiana sana na watendaji hasa wa kata, kwa tunawasiliana hapa na pale.
Ndio.
Lakini mimi na maswali mawili. La kwanza, kabla sijasahau, tumekata rufaa kwako na jambo la personal, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeambiwa pale ndani tukusanye kwa pamoja, zimepokelewa.
Ndio. Ndio.
Hofu yangu madam upo umefika, nilikuwa tusiondoke wengine, tukusubiri ufike utuhalalishe kwamba tulivyo submit document zetu pale kwa pamoja, kwa sababu tumepeleka sisi viongozi, zimepokelewa kwa idadi, sio kwa mtu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini inaweza katokea bahati mbaya ikaja, bwana, mbona tukumuona huyu, mbona tukumuona huyu, mbona tukumuona huyu.
Ndio.
Tuthibitishie hapa kwamba tulivyo submit kwa umoja, kwa maana viongozi tumesubmit watu kila katakata, basi itambulike mbele yako kwamba sisi kama Chadema jimbo la Ubungo tumeleta majina yetu kwa pamoja na itambuliwe hivi.
Ndio. Umemaliza au bado?
La
La pili.
pili iko kwenye hoja ya alizungumza mwenyekiti wa mkoa pia mwenyekiti wa jimbo kuhusu watu waliokata rufaa moja kwa moja kwako.
Yes.
Mimi ni shahidi, Mheshimiwa mwenyekiti, na uzuri siku ya mapingamizi nilikuwa naongea na watendaji karibu kata zote 8.
Yeah.
Nauliza muda gani ofisi inafunguliwa.
Ndio.
Kuna watendaji ninayo rekodi zao, nimerekodi. Wamekuja kufungua ofisi saa 10 kasoro. Saa 10 kasoro. Anakuambia Odinga, mimi naitwa Odinga. Odinga, waambie wagombea wako walete mapingamizi saa 10 kasoro. Mtu tangu saa 2. Unakuta mtu anakuambia tayari mimi niko kwenye majukumu mengine. Unaona? Kwa hiyo ukiona mtu amekudirect na mapingamizi na rufaa, kama alivyosema mwenyekiti wangu wa mkoa, hebu ipokee kwa sura nyingine kwamba pengine kulitokea moja mbili. Kwa sababu watendaji niliongea nao, wengine wanasema, wengine waliniambia kwamba tumeingiwa hofu kwamba labda tulikuwa naogopa ndio maana tujaja kufungua. Mimi nimerekodi sauti zao ninazo. Kwa kimsingi nikuombe kwa niaba ya jimbo la Ubungo kama katibu kwamba ukiona sura ya aina hiyo ipokee na ifanyie kazi kadri tutakavyoona nafaa. Ni hayo mheshimiwa.
Asante.
Haya. Labda swali la kwanza uliuliza kuhusu kusubmit kwa maana ya watu wote. Nipende kuhakikishia fomu zote tulizozipokea tumezipokea na tutazijibu fomu zote zilizopokelewa na kwa barua ya kila fomu iliyopokelewa na iliyokata rufaa. Kwa hiyo hakuna, hata jana walikuja wengine kusubmit kwa nani, walikuja kusubmit kwa vikundi, lakini tulizipokea na tutazifanyia kazi zote na tunachambua moja moja fomu zote na tutazijibu kila fomu moja, kila rufaa iliyokatwa kulingana na pingamizi lilivyokuwa, tutajibu kila moja kwa jinsi lilivyo. Hili moja. Lakini jingine hili la nani, hili la uliosema la watendaji la moja kwa moja. Labda ndugu zangu niwafafanulie kitu kimoja. Kamati ya rufaa, yani tuseme kanuni za uchaguzi zinatambua kamati ya rufaa, lakini kamati hii ya rufaa na watendaji, kwa sababu wengine wanajaribu pia kutaka kufananisha kwamba watendaji hawa walifanya hivi, wewe sasa una mamlaka ya kufanya hivi. Niwaambieni tu, uchaguzi huu una kanuni. Kamati yangu ya rufaa, kwanza wajumbe walio kwenye kamati ya rufaa ni wajumbe ambao hawahusiki kabisa na manispaa. Yaani ili wajumbe wa kamati yangu ya rufaa waweze kukamilika, natakiwa nichukue wajumbe aidha wasiokuwa wanatoka vyombo vya usalama, moja, kama kanuni zinavyosema. Lakini kanuni nani ya pili nasema nichukue wajumbe wasiotokana na manispaa kabisa, asiwe mtendaji, asiwe mwajiriwa wa manispaa, kwa sababu ni ngazi tofauti sasa, na ndio maana ili kuweka tofauti kati ya ngazi moja na ngazi nyingine, maana yake kamati yangu ya rufaa haihusishi kabisa watumishi na watendaji wa halmashauri. Kanuni zinatuelekeza wazi kwamba jamani, utaratibu ni kwamba Msimamizi wa uchaguzi ambaye hayuko kwenye ngazi yangu, yuko kwenye ngazi nyingine ya msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambaye ni mtendaji wa mtaa, yuko kutoka kwenye ngazi ya msaidizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi, msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi. Taratibu, yeye ndio alifanya uteuzi wa kuteua wewe. Na kama yeye alifanya uteuzi wa kuteua wewe, maana yake pingamizi wewe inatakiwa liende kwa mtendaji ambaye aliye kuteua wewe, kwa sababu unapinga kuto kuteuliwa, kwamba mimi sababu alizotoa yani unapinga kuto kuteuliwa kwako. Kwa hiyo unaomba msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi akuteue kwa sababu hauoni sababu za msingi zilizopelekea yeye afanye nini? Asikuteue, akutengue. Sasa kiuhalisia na kanuni zinasema pingamizi lazima lipelekwe kwa ngazi ya msimamizi msaidizi. Maana sasa mimi leo kwenye rufaa nikianza kujibu mapingamizi, nitakuwa najibu mapingamizi kitu ambacho kanuni na taratibu haziniruhusu. Kwangu mimi ni ngazi ya mwisho ya rufaa ambayo inasikiliza yale ambayo kwenye pingamizi, kwenye mapingamizi, baada ya kuangalia mapingamizi hujaridhika na majibu ya pingamizi lako, ndio unakuja kukata rufaa kwangu. Sasa mimi huyu huyu nijibu mapingamizi ambayo ni ngazi tofauti na sio ngazi yangu, alafu mimi huyu huyu nitoe rufaa ya mapingamizi hayo hayo. Nafikiri mnanielewa. Nafikiri hilo haliko sawa.
Hapo tumekuelewa vizuri. Tumekuelewa vizuri. Labda mwenyekiti wa rufaa, kwa kuongezea tu hapo kwenye kamati yako.
Hilo haliko sawa. Ndio.
Kanuni zinasema wajumbe wanne wanateuliwa na katibu tawala wa mkoa.
Kutoka kwenye taasisi na katibu tawala wa mkoa, ndio.
Unaweza kutusaidia kuwafahamu hao wajumbe?
Of course ilikuwa nije nao hapo. Nafikiri nitawaita tu. Nitawaita waje hapa mwafahamu.
Itakuwa vizuri kuwaita
Watu
Ili mwajue.
ili at least wakija hapa waelewe kuna hiyo scenario.
wapate kujua hao wajumbe wanaoamua ni wakina nani. Wapate kujulikana.
Mwafahamu.
Maana kuna katibu pia wa kamati bila shaka.
Katibu wa kamati. Katibu wa kamati, utaratibu unasema mwenyekiti wa hii kamati ni katibu tawala wa wilaya.
Katibu tawala. Yes.
Na katibu wake atatoka kwenye ofisi hiyo hiyo ya katibu tawala. Ila wajumbe wengine watatoka kwenye taasisi nyingine za umma zilizoko katika wilaya au katika level ya mkoa, katika mkoa mzima. Kwa maana ya Dar es Salaam unakuta wilaya moja kuna taasisi nyingine inafanya kazi wilaya mbili, yani mkoa huo huo mtu mmoja anafanya kazi mkoa huu na mkoa. Kwa Dar es Salaam tunatumia mikoa kwenye hizi wilaya. Kwa hiyo unakuta hiyo. Kwa hiyo watoke kwenye taasisi nyingine, ila asiwe kutoka manispaa. Yaani mtumishi yote ambaye ameajiriwa na mkurugenzi, iwe anatoka Temeke au anatoka wapi, kokote haruhusiwi kuingia kwenye kamati ya rufaa.
Kabisa.
Lakini mtu yoyote anayetoka kwenye vyombo vya usalama, kwa maana ya polisi, jeshi la polisi, afisa usalama wa taifa, vyombo kama TAKUKURU, vyote hawaruhusiwi mjumbe kutoka kule. Wajumbe niliowateua wanatoka kwenye taasisi za kawaida. Wale waite watashuka hapa ili muweze kuwafahamu.
Safi. Sahihi.
Rudi kidogo
Swala la tatu liendelee.
Kidogo, kidogo.
Ngoja maliza.
Kwa hiyo mheshimiwa, kweli zipo taratibu, kweli zipo kanuni kama ulivyosema, na sisi tunazitambua, tulizisoma, lakini ili kukomesha huu mchezo wa kuoneana na kunyanyasana huku chini, nilikuwa naomba sana kamati yako ya rufaa, hekima na busara itamalaki, roho ya upendo itamalaki, muangalie kwamba hawa ni watu ambao wanaonewa. Mapingamizi mengine yameshindwa kufika kwa watendaji kwa sababu kama hivyo walivyosema wenzangu, hatukupata ushirikiano. Kwa hiyo ina maana mtu amekuondoa kwa kigezo ambacho yeye mwenyewe wakati anakuondoa anajua kabisa kwamba hichi kigezo sio sahihi, lakini kwa sababu anajua ana plani ya kukimbia ofisini, kwa hiyo atabuy time. Kuna engo tutakuwa tunasumbuana hivi kila mwaka wa uchaguzi. Kamati yako ya rufaa ikitamalaki busara, mkaangalia kwamba huyu mtu pasi na kwamba pingamizi limekuja au alikuja kwa sababu kama nilivyosema tukupewa ushirikiano chini ya asilimia kubwa, mkatenda haki, mtakomesha vitendo vya rushwa. Maanake sisi wenyewe tunaamini kwa asilimia kubwa watendaji wetu huko chini wananuka rushwa. Yaani ni kama rushwa imetembea sana kutoka kwa wagombea wa chama kingine. Hatutaki kuwasingizia nyinyi mlioko juu kwamba mmewapa maelekezo, pengine wagombea wenzetu wana vibunda wamewawezesha wakaona wafanye hicho walichokifanya. Sasa ili kukomesha hii, nilikuwa naomba tukae kwenye zile kanuni za uchaguzi, tuangalie katika roho ya upendo, huyu mtu ameenguliwa, anakidhi au akidhi? Akidhi mwacheni, anakidhi. Hata sisi hatuombi upendeleo, tunahitaji wagombea wetu wote wenye sifa ndani ya jimbo la Ubungo warudishwe. Tumekuwa tukihubiri sana habari ya amani, Mheshimiwa Kiongozi, lakini amani ni tunda la haki. Tunaomba mtupatie hizo haki zetu ili na sisi tuweze kuwajibika kuipambania amani kwenye jimbo letu la Ubungo na wilaya yetu ya Ubungo kwa upana wake. Usifike sehemu wananchi wa nchi moja, wananchi wa wilaya moja, Tukaanza kuonana uadui yetu kwa sababu tu huyu amepata bahati ya kuajiriwa serikalini, sisi tuko mitaani. Hapana, tunataka tuendelee kuishi kama watoto wa baba na mama mmoja, lakini hiyo itafikiwa kwa kutendeana haki. Kwa hiyo swala la pingamizi kama ambavyo ulikuwa umegusia, wahanga huku ni wengi. Yaani hao ambao wamekuja wameleta rufaa kwa bila pingamizi, wapo wengine pia wameleta rufaa bila pingamizi kwa sababu tulikimbiwa. Na sisi ni wastaarabu, tusingeweza kwenda kumtafuta mtendaji nyumbani kwake tumlete kwa nguvu. Ni jambo linalowezekana, lakini sio la kistaarabu. Sasa kwa sababu sio jambo la kistaarabu, tukasema sisi tutakuja kulia huku kwa wakubwa kwenye kamati za rufaa.
Asante.
Tunanyanyasika sana. Kwa hiyo katika hayo machache naomba mzingatie, ya kwangu yalikuwa ni hayo. Lakini kingine cha mwisho, hili ni swali sasa. Tutakapoweza kuthibitisha kwamba hatukupewa ushirikiano, swala la kutokuwa na mapingamizi litakuwa bado na mashiko. Yani tukiweza kuthibitisha kwamba sisi hatukupewa ushirikiano kwenye mapingamizi, bado kamati ya rufaa inaweza
The peoples.
Na 2019.
Naomba tuwe na utulivu ili tusikilizane vizuri. Namba moja, tuendelee.
Narudia kwa jina naitwa Mayunga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuanzia 2014 hadi 19, mtaa Mabibo. Swali langu nataka nijue hizi kanuni za TAMISEMI za manispaa ya Ubungo ni tofauti na wilaya ya Kishapu, Nzega na Tarime.
Kanuni zinazotumia ni kanuni moja za uchaguzi za mwaka 2024.
Aha, kwa hiyo malizia sasa. Kuna nini huko Tarime?
Aha, maanangu ufafanuzi,
Malizia.
Ongeza hapo
wilaya ya Tarime, Kishapu, wilaya ya Nzega hamna mgombea lokata.
Hamna mgombea kata. Ila kwa nini Ubungo? Si ndio swali lako?
Ndio maana nimeona sheria hii, ndio maana sheria hii na huku ni equivalent.
ujazaji ni ule ule.
Tulitaka ufafanuzi. Amesema sheria ni hiyo moja. Namba mbili. Ama mwenyekiti unataka kujibu?
Nishamjibu kwamba sheria inatumika ni moja.
Au shamjibu?
Ndugu zangu makamanda peoples, naomba utulivu.
Namba mbili. Nitakupa nani? Nitakupa Halima, nitakupa nafasi.
Baba, ninakushukuru mjukuu wa Mkwawa. Kiukweli Simba na Yanga wakiingia uwanjani, refa akitangulia na red card, huo mchezo sio fair.
Tunamalizia.
Lengo langu, siulizi swali, natoa ushauri, ni kwamba Tanzania nzima tuko milioni 62 na kitu, lakini ni vigumu na masikitiko makubwa kuona kwamba wasioweza kujaza zile fomu ni watu wa chama cha Chadema tu. Ninaamini sote tumezaliwa na kina mama na sote tunakunywa maji na sote tunaenda duka moja. Hakuna duka lililoandaliwa maalum kwa mwana CCM. Hakuna shule iliyoandaliwa maalum kwa mwana CCM. Maana yangu ni kwamba zote sisi sote ni ndugu. Sasa tunataka kuua ule undugu kwa ubaguzi wa namna ambao uchaguzi huu umefanyika, unatakiwa kufanyika. Kama nilisoma chuo cha ufundi Dar es Salaam Technical College na Watanzania wote tulisoma elimu moja na tunafanya kazi zinazofanana na tunafuata taratibu zinazofanana. Sijui kama nitaeleweka vizuri mheshimiwa, lakini naomba wewe ni mtu wa kupeleka salamu. Naamini kwamba wewe hapa tunazungumza na wewe, lakini kuna ngazi yako ya juu ya kuishauri. Jaribu kushauri haki ndani ya Tanzania inatakiwa itendewe kwa watu wote. Nikikosea mimi mwana Chadema nisionekane kwamba nimeharibu. Sote tunakosea, hata wale wa CCM wanakosea. Sasa hivi lugha inayotumika mitaani tunazomewa mheshimiwa. Ukweli wa Mungu tunazomewa. Kuna mtu ameandika kazi yake ni mpambaji. Mpambanaji. Sasa huo upambanaji definition yake ni ipi? Ni mtafutaji. Yeye alivyochukulia na kateuliwa.
Kwa chama gani?
CCM. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa miaka 5, sijawahi kuweka dosari yoyote. Sijawahi kupelekwa mahali popote kwamba nimekosea. Leo hii narudia kugombea, ninaambiwa sina kazi maalum. Napata hela yangu ya NSSF yangu nalipwa, ni mnufaika wa NSSF. Bado na miradi yangu midogo midogo. Nafuga vigugu vangu pale. Nalima mashamba yangu huko Arusha. Na nimesomesha watoto wangu mpaka wamepata degree. Inakuwaje uniambie naishi mjini bila kitu? Haiwezekani mheshimiwa. Naomba nipunguze sauti niseme kwamba wapelekeni wengine hilo lalamiko. Tunaleteana chuki za ajabu sana. Mimi nimepita mahali tu juzi, halijui kusoma hilo. Halafu kitoto kidogo tu kinaniambia. Kwenye fomu yake ameandika ni mpambanaji. Mwingine ni mtu wa vyuma. How comes?
Asante kiongozi. Asante.
Nimemaliza babangu.
Asante. Mwenyekiti, unataka kurespond?
Yote
Natoa ushauri. Ushauri. Namba 4.
Namba 3.
Namba 4 au namba 3. Namba 3.
Mheshimiwa, kwanza haki. Ama mimi naitwa Protas Elias Samola, ni mtiania wa chama cha wananchi CUF ndani ya wilaya Ubungo, kata ya Goba. Ama nina swali na kisha nina ushauri kama utakuwa. Swali langu ni kwamba inaonekana Tanzania nzima vyama vya upinzani hawajui kusoma wala kuandika, kwa sababu hawajui kuandika zile fomu au kujaza zile fomu.
hawajui kuandika kama vile za
Hali ya kwamba vyama hivi vya upinzani vinajaza fomu hizi wakiwepo na wanasheria ambao wanaijua sheria ama vifungu vya kanuni vya uchaguzi. Sasa basi, kama serikali au mwenyekiti, tunaomba mwasaidie hawa wanasheria wanaotusaidia kujaza hizi fomu, mwanyang'anye leseni zao za wanasheria, kwa sababu wanaonekana hawajui. Kama wanajua, kwa nini vyama vya upinzani karibia Tanzania nzima, hususan wilaya ya Ubungo, hawapati nafasi ya kuteuliwa, kwamba wanakuwa wamekosea? Hilo swali la kwanza. Ama kwa ushauri wangu aina mbili. Kwanza kabisa, katika kamati yako hii ambayo umetuonyesha mbele yetu, mimi sina shaka nayo, lakini ningejaribu kushauri, kwa sababu nchi yetu inaongozwa na itikadi za kiimani. Inawezekana hata sisi wapinzani tukawa na imani kwa kuangalia viongozi wa kiimani, iwapo watakuwa na wenyewe wapo katika kamati hii, kwa sababu kama ikitokea kiongozi wa kiimani akaipindisha sheria hali ya kwamba anaijua haki, basi yeye atakuwa ni mtu wa kuweza kujibu maswali kwa Mwenyezi Mungu aliyemleta kusimamia watu hao. Ama ushauri wangu wa pili na wa mwisho ni kwamba mheshimiwa, sasa hivi vyama vya upinzani wengi tuna taharuki, na tuna taharuki, inaonekana kabisa kwamba tunawasindikiza wenye safari yao. Mimi ni kuombe vyama vya upinzani tuna akili timamu, yaani niongee kwa kifupi, tumekidhi vigezo vyote ambavyo tumeviainisha katika kanuni za uchaguzi. Kama itakuwiwa wewe na jopo lako, ni kiasi cha kuweza kuwarudisha watiania au wagombea wa nafasi mbalimbali katika sehemu husika, ili kuondoa hitilafu ama changamoto zinazokuwepo kwa wapiga kura. Kwanza kabisa utakuwa umeshatoa ile misuguano kwamba tutaenda kushindwa katika majukwaa, lakini pili, itakuwa ni kazi ambayo umeifanya nyepesi ya kuweza kumsaidia mama au kiongozi wetu wa nchi kuweza kuitengeneza uchumi na kujenga nchi yake. Kwa nini naongea hivi? Kwa sababu iwapo nimemwona huyu hatoshi, lakini kesho huyu akawa anatosha, hakika hataweza kupata ushirikiano wa kimaendeleo katika eneo husika, na kitendo hicho ni kumwambia uongo au kumkwamisha mama kisa kinani kidiplomasia, hali ya kwamba sio hali halisi. Mfano, leo hii kata ya Goba ambayo ndio naishi mimi, kumeletwa miradi mbalimbali, lakini ile miradi kuna watu hawanufaiki. Utapomfuata kwamba tushughulikie mradi fulani, si rahisi kukubalia kuna nini kutoa ushirikiano. Kwa nini? Kwa sababu ya ile safari ambayo ilikuwa nakwenda, walikuwa wanakwenda wachache, wengine hawana safari. Inaonekana sisi wa Tanzania humu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hususan wilaya ya Ubungo, ni wadandiaji tu, lakini wenye gari wapo. Mimi mheshimiwa, naomba kuweka nukta hapo.
Asante sana. Namba 3.
Namba 3, namba 4.
Mwenyekiti, samahani kidogo kwenye kamati yako. Kwa mujibu wa kanuni inasema kwamba wajumbe wa kamati ya rufaa hapaswi kuwa mtumishi wa halmashauri. Na hawa uliwataja, naona mmoja wao anatoka TANESCO. Yeye sio mtumishi wa halmashauri? TANESCO haihusiani kabisa. Asante sana. Namba 4.
Mimi hapa nilikuwa namba 4.
Namba 4. Helima, wewe utaongea. Mwenyekiti amesema wanawake atawapa nafasi. Tuendelee.
Mimi swali dogo tu mheshimiwa, kwanza asante sana kwa kikao hiki. Umesema kwamba pingamizi zote, rufaa zote zilizoletwa kwako, utaangalia pia vielelezo, na mimi najua kwamba nyingi hazina vielelezo vya ile pingamizi. Je, unaruhusu sasa kesho tulete hivyo vielelezo tuje tukaatachi na hizi rufaa?
Si katazi, inaruhusu kwa sababu labda niwaambie tu, unapoenda kukata rufaa yoyote, Maana yake haukubaliani na ule uamuzi ambao umetolewa. Sasa ili unapoleta rufaa ili kuthibitisha kwamba kile ambacho ulifanyiwa majibu uliopewa kwenye pingamizi hayakukuridhisha. Maana yake sasa ili kumthibitishia huyu mtu wa rufani kwamba kile ambacho kimekuengua au kile pingamizi lako lilitupiliwa mbali, ushahidi wa yale ambayo unahisi kwamba ni ya msingi ulete.
Okay.
Ulete.
Asante sana. Halima, karibu.
Asante mheshimiwa. Mimi tu naongezea kusema haki hakuna kwetu sisi vyama pinzani. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kuna mgombea wangu wa wenyekiti alichaguliwa na alipitishwa, lakini juzi wakamletea kipingamizi kwamba si mkazi wa pale eneo husika aliogombea. Akaitwa, nikapigiwa simu mimi kiongozi kama katibu, nikaambiwa tunamhitaji mgombea wako wenyekiti kwamba kuna pingamizi hapa, yeye sio mkazi wa hapa. Kweli nikaenda naye, tulipofika pale akasema nimekuja kusikiliza hoja, akasema kwamba wewe unaambiwa sio mkazi wa hapa. Akasema basi sawa, mimi ni mkazi wa hapa, ila nataka hiyo barua ambayo aliandika alionipinga kwamba mimi si mkazi wa hapa, ili na mimi niitolee majibu. Baada hapo akasema hapa mna barua ndio tumekuambia, kwa hiyo wewe sio mgombea wa wenyekiti. Tukasema hapana, wewe umeletewa barua ya kunipinga mimi kwamba mimi sio mgombea, sio mkazi wa halali wa hapa. Kwa hiyo na mimi nahitaji hiyo barua ili nijibu na mimi nionyeshe vithibitisho vyangu kama mimi ni mkazi wa hapa.
Ndio.
Lakini kabla mlalamikiwa ambaye sio mkazi wa hapa wa pale hajajitolea maelezo yoyote wala kutoa vithibitisho vyote vya kuonyesha kwamba mimi kithibitisho changu hichi, au kumuhoji kwamba wewe una kithibitisho gani tukuelewe kama wewe ni mkazi wa hapa, na wewe una kithibitisho gani ambao ulileta mpingamizi kuelewa kwamba huyu si mkazi wa hapa. Lakini yule aliofanywa pingamizi hakupewa nafasi ya kujieleza chochote, akaambiwa tu kwamba hahusiki tena kugombea bila naye kumsikiliza na kudai na kumfuatilia kujua ni kweli mkazi wa pale. Wakaamua tu maamuzi moja kwa moja, wakachukua upande mmoja, yani wakachukua maamuzi wakamsikiliza upande mmoja bila huyu mwingine kujitetea kujielezea. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo haki ni hakuna. Tunaomba, tunataka haki.
Mmekata rufaa.
Tumekata rufaa, ila tu nimependa tu niongelee hiyo kwamba mpaka sasa hivi kweli vyama pinzani bado hatupewi haki.
Nitaisikiliza. Rufaa zitakuja kwangu na mimi nitaisikiliza.
Labda tu kwa kuongeza kwa Halima pale, mwenyekiti wa kamati ya rufaa anasema kama kuna ushahidi wa jambo fulani la yenye ufafanuzi, ofisi iko tayari kupokea. Kwa hiyo kama kuna taarifa za ziada ambazo tunaweza kuzileta, nafikiri mwenyekiti utakuwa tayari kupokea. Kwa maana ya taarifa za ziada, kwa mfano kama hili jambo, kama kuna ushahidi, na pia panapohitajika kutuita, mtuite, kwa sababu nyinyi kamati ya rufaa mnaweza mkapata shida sehemu fulani kuhusu ufafanuzi, msione shida kutuita kuja kutoa ufafanuzi.
Amuulize alipewa kwa sababu anasema alijibiwa kwa mdomo.
Sawa.
Labda nataka kurespond kwa Halima.
Nishajibu.
Ushamaliza. Namba 5.
Namba 5 ilikuwa ni mimi. Mheshimiwa MKWAWA,
Ndio.
kwanza niseme mimi sitaki kusema mengi, nakatisha tunasema itifaki hapa imezingatiwa. Sisi wote hapa ni Watanzania,
Ndio.
awe CCM awe CUF awe nani, wote ni nini? Ni Watanzania na tunajenga nchi yetu wote. Tusijengeane hoja kwenye sijui huyu sio raia, huyu sio nini, hapana, si wakati wake. Tunajenga Tanzania yetu kwa kupitia viongozi wetu au kwa kupitia wananchi, kwa kuwashirikisha na viongozi. Cha msingi au cha maana nilichokuwa na kuomba, kakae na ngazi zako za chini waliokuzidi. Hakuna maana ya kumuita mtu Chadema au kumuita sijui CUF sijui, hapana. Sisi ni Watanzania, ni raia wa nchi hii. Tunachokitaka ni kujenga nchi yetu kwa umoja. Sasa kama tunakwenda na hizi slogan za kusema huyu ni CCM, huyu ni CUF, aenguliwe, hafai, mkumbuke kwamba pale mtaani tuko wengi. Yaani pale sio kusema tu CUF ni mimi tu niliyekuja hapa au Chadema ni mimi tu, hapana. Tuko wengi na tunajenga, narudia tena, tunajenga nyumba moja. Ifike sehemu mtu akiambiwa lete tofali, analeta tofali. Sio lete tofali, anakuja na chepe. Hatufiki. Hizi nia au na madhumuni ya watu wachache wanaoangalia kwamba hawa ni wapinzani hawafai kwenda ndani, wanatupeleka sehemu mbaya. Kaeni, jadilini uraia wetu na utanzania wetu. Kwangu ni
Asante sana.
Huyu alitoa ushauri.
Ushauri. Haya, namba 6. Namba 6.
Naam.
Mama wewe ongea, ongea. Alafu tunaenda namba 6.
Nashukuru kwa kupata hii nafasi ya kuzungumza. Mheshimiwa, mimi ni mgombea wa ujumbe nafasi ya wanawake. Nimeweza kuthubutu kwa sababu hata rais wetu wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alihamasisha wanawake tujitokeze kwenye kugombea, na bila shaka nimeweza kuwa mimi Switi mthubutu wa kugombea, lakini sikitiko langu, wengi wamezungumza mengi, lakini bado mimi hichi kitu kinaniumiza. Kwa nini kinaniumiza? Ni muhanga wa kuambiwa sina shughuli maalum. Kwenye fomu yangu mimi Switi nilijaza ni mjasiriamali. Hakuna asiyenijua kwamba mimi ni mjasiriamali. Sina kazi maalum kwamba nimeajiriwa popote, hapana. Lakini ni mama ambaye ninajishughulisha. Nafuga vikuku vya kienyeji, nasuka. Mtu akihitaji nguo nzuri ameipenda, nitaenda Kariakoo nitanunua, nitaleta mtaani kuuza. Nafanya shughuli za kujipatia kipato. Na pia nimepanga na watoto na dada wa kazi na walipa mshahara. Na watoto wangu wanakula vizuri. Umeona eh? Sasa naumia ninapoambiwa kwamba mimi sina shughuli ya kufanya. Yaani binafsi naona kama vile nimetukanwa, mheshimiwa. Unajua unapomuita mwanamke hana shughuli ya kufanya, kwa lugha nyingine kwa mimi tafsiri yake paka nasikia uchungu kwamba inawezekana labda nimechukuliwa, samahani nitaongea vibaya, kwamba mtu aliyekosa shughuli ya kufanya ina maana anajiuza. Ina maana mimi ni malaya. Kwa sababu kama mama wa familia alafu sina shughuli ya kufanya, maana yake ni nini? Nitakuwa najiuza. Ile ndo shughuli ambayo haiko kihalali, hairuhusiwi kidini, kijamii, kiserikali, kivyovyote. Ina maana napata ukakasi hata kuwaelezea watoto wangu, kweli mama yenu nimekuwa na uthubutu, lakini nimeambiwa sina shughuli maalum. Yaani nawaelezeaje watoto sina shughuli maalum, nafanya nini? Mheshimiwa, naamini kabisa kwamba mtatusikiliza. Tumethubutu na tumeweza. Yote haya tunavunjwa mioyo. Lengo letu ni tufike pamoja kwa umoja wetu. Na zaidi ya hayo, kwenye mtaa ninaoishi, licha ya kuwa Chadema, siishi kwamba ni Chadema, naishi kama Mtanzania. Mimi ni Mtanzania, tukiachana na Uchadema. Napokea kashfa mtaani kwangu. Mwaka fulani mlikuwa hamjui kusoma na kuandika, lakini sasa hivi wanachadema mnagombea wakati hamna shughuli za kufanya. Mitaani, mheshimiwa, tunakashifiwa, tunafedheheshwa, tunakosa heshima mbele za watu. Yaani wakati mwingine huwa nafikiria kumbe kuthubutu wangu wa kugombea nimeenda kutafuta kutukanwa, nimeenda kuitafuta fedheha. Lakini nasema kwa sababu sheria zipo, ngazi za kufuata zipo. Nashukuru kwa nafasi tuliyoipata kuja mbele yako, naamini utatenda haki.
Asante sana.
Naomba utupokee na utusikilize.
Asante sana. Asante.
Mungu akuongoze utakayoenda kuyaamua mheshimiwa, yawe mema. Roho Mtakatifu akawe mwalimu wako.
Asante. Namba 6. Namba 6 ni nani?
Huyo bwana
Haya, tuendelee namba 6.
Mheshimiwa, naitwa Floridi Tarimo. Hawa walioko mbele yako mheshimiwa, pamoja na kamati yako ni Watanzania, na wewe mwenyewe ni shahidi kwamba watu wana uchungu ndani ya mioyo yao, na hii si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kutokutendewa haki. Sasa mheshimiwa, mimi labda ninachoweza kuambia wewe pamoja na kamati yako, kama unaweza kutoa ushauri kwa mamlaka ya juu yenu, labda mtoe ushauri kwamba kwa kitendo hiki kilichofanywa na wahusika hao wanaosimamia uchaguzi ni kitendo ambacho kinaweza kuiletea nchi hii hatari kubwa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna mtaa mmoja ambao sitautaja, wananchi wanasema kwamba wanalazimisha tumpate mwenyekiti ambaye hatumtaki, basi wamlete, alafu wataona sisi ni akina nani. Maneno hayo ni maneno ambayo yanaashiria hatari katika nchi. Tumeona wakati mwingine labda chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanataka kufanya mikutano yao, polisi wanakuja wanasema tunafununu kwamba kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Sasa kwa nini sasa nyie kama wasimamizi msione kwamba viashiria vya uvunjifu wa amani ndani ya huu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao viko wazi kabisa? Kwa sababu kama mtu ameandika ujasiriamali wa CCM akapita wa Chadema akakosa, hili ni jambo la hatari sana.
Malizia.
Na jambo lingine ambalo nataka kuuliza wewe na kamati yako, Ni kwamba nyie na kamati yako mnao uwezo mkubwa wa kutenda haki na mnao uwezo mkubwa wa kunyima haki. Sasa swali langu nawauliza ni kwamba mnajua kwamba kunyima haki ni dhambi? Inawezekana mnajua au hamjui. Na je, swali lingine nauliza, kwanza nataka majibu. Mnajua mshahara wa dhambi ni nini? Basi.
Asante. Asante sana. Karibu.
Kamanda Peoples.
Sawa.
Kwa majina naitwa Samata Mohamed Kawambwa ambaye niliingia katika kinyang'anyiro hiki cha kuchukua fomu ya ugombea wa uenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilungule A. Mimi kikubwa zaidi siwezi kupeleka swali lolote kwa viongozi isipokuwa tu ningependa kuongea jambo la msingi ambalo napenda mheshimiwa pamoja na kamati yako mfahamu kitu kimoja kwamba sisi sote ni ndugu na ni Watanzania. Lakini katika Utanzania wetu kuna kitu ambacho kinauma zaidi. Wakati Mheshimiwa Rais anapokuwa anatangaza kwamba tupite katika mitaa tuhamasishe watu wajiandikishe, sisi pia ni wahamasishaji. Kuna watu walikuwa hawana time kabisa kujiandikisha. Kuna vijana wengi walikuwa hawataki kabisa swala la kujiandikisha. Kila unayefuata, bwana umejiandikisha, akwambia mimi sijajiandikisha, sina mpango wa hayo mambo. Watajua wenyewe kama watapiga, watapita, watajua wenyewe. Tukafanya jitihada kubwa ya kuhamasisha mpaka wakaenda kujiandikisha. Yaani hawa ambao mpaka walikuwa hawana time ya kujiandikisha wakaenda kujiandikisha. Na katika kujiandikisha huo kuko manake kwamba manufaa yake ni kwa sote, vyama vyote.
Malizia. Malizia.
Hilo moja. La pili ni kwamba nimeshukuru kusikia kwamba katika kamati yako mmoja wapo yupo hapa ambaye anatoka SIDO. Mimi pia ni mhitimu wa mafunzo ya ujasiriamali pale SIDO, pale Kipawa uwanja wa ndege mwaka 2021 na certificate ninayo. Sasa kitu ambacho kinachonishangaza zaidi ni kwamba nilikwenda pale kupata hayo mafunzo na pia natengeneza bidhaa tofauti tofauti ambazo zinaniwezeshea maisha yangu na nina shughuli nyingi mbalimbali ambazo ndio translation ya entrepreneurship. Siku nzuri, lakini leo naambiwa kwamba sina shughuli ya kufanya. Naishi vipi na familia zangu? Nina wake watatu na ninasomesha watoto, mmoja anasoma shule za kulipia ada milioni 2. Naitoa wapi hiyo milioni 2 kusomesha kama si ujasiriamali? Lakini pia halikadhalika kuna vitu ambavyo vinashangaza zaidi. Ni kwamba mimi nimeandika mjasiriamali, imeonekana sina sifa wala sina kazi ya kunisaidia kuniingizia kipato. Mbona bado mpaka leo niko nafanya nini sasa? Lakini kingine ni kwamba yule ambaye mwingine upande wa pili ameandika amesema biashara, kuna biashara haramu pia, lakini hajaulizwa biashara gani. Kuna mwingine kaandika kabisa kasema chombo cha moto, hajahojiwa kapitishwa. Chombo cha moto chipi? Maana hata sufuria unaweza ukalipeleka jikoni ikatoka la moto. Sasa ifike wakati tujue kwamba sisi sote ni wamoja, ni kama vile ambavyo tunapokuwa ni Watanzania. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba tushirikiane kwa pamoja, nyinyi viongozi wetu, lakini pia halikadhalika mjue kwamba huku uraiani tunaishi watu tofauti tofauti. Tunachekwa kama vile hatuna shughuli za kufanya wakati tunazo. Hivi vitu kidogo sio sawa. Tusiwe kama mavi ya mbuzi anatoka sehemu moja kwa umoja lakini chini anaparaganyika. Asanteni sana.
Asante sana.
La mwisho kama ushauri.
Mwenyekiti, unataka kurespond?
La mwisho kama ushauri.
Haya. Karibu ndio hivyo.
Nasemaje? Wale waandikishaji wale mmewapa jukumu kubwa kiasi ambacho mnaweza wakauawa. Nasema hivi wasimamizi, kwa sababu yule msimamizi anijui mimi nafanya kazi gani, naishi wapi, ni mkazi halali, hajui, kwa sababu yeye mara nyingine anatokea Gongo la Mboto, sio anatokea wapi, kaja pale kikazi.
Waandikishaji au wasimamizi.
Lakini yeye mmempa jukumu la kumwengua mtu au kumteua. Sasa ataniteua mimi, wakazi wa pale wanajua kabisa mimi sina kazi, au wanajua kazi yangu ambayo sio halali. Unaona, yeye kaniteua. Hiyo pia mnawapa matatizo, kwa sababu watu wenye hasira wanaenda wanaumiza wale. Hilo jukumu wangeachiwa kama zamani ilikuwa mgombea na mgombea, kwa sababu wao wako kijiji hiki kimoja, huyu anamjua huyu anafanya kazi, huyu hafanyi kazi. Unaona? Kwa hiyo wale hawana dhambi, na maana kwamba wale wamewekwa pale waishapewa maagizo. Sasa yale maagizo mtawaumiza, yako juu ya uwezo wao. Mimi hawezi kujua kazi ninayofanya au naishi wapi au mimi ni mkazi halali wa pale, hawezi kujua kwa sababu wale wanakuja tu kikazi. Hiyo kazi mngewachia kama zamani, wagombea kwa wagombea walumbane. Hilo tu.
Asante sana Roida. Namba 8, namba 8. Karibu.
Nashukuru. Kwa jina naitwa Nasoro Balozi. Mimi nitatoa ushauri kidogo.
Angalau kwa ufupi. Mheshimiwa msimamizi wa uchaguzi, huku katika mitaa yetu watu wanaumia sana, yaani wananchi.
Labda ni rectify hapo. Mimi sio msimamizi wa uchaguzi.
Na
Msimamizi wa uchaguzi ni mkurugenzi, wale walioko kule ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya rufaa.
nashukuru mwenyekiti wa kamati ya rufaa huko mitaani, kwa kweli wananchi wana maumivu makali sana, moyo wao imejaa, yaani inataka kupasuka, na hili jambo limeletwa kwako wewe, ndio unatakiwa iwe zamana kuituliza hii hali. Yaani mimi nakuomba na nakushauri, makosa makubwa sana yamefanyika kwa watendaji huko, mengine kama hayo uliyasikia hapa, watu mpaka wanafika hatua wanadhalilika katika mitaa. Kwa hiyo hii mioyo ya watu isije kapasuka, ambacho kitu mtu anakaa nacho ndani muda mrefu, maumivu yale. Mimi nakuomba hili jambo liko mikononi mwako, uirudishe hii hali katika hali ya utulivu na upendo, ili tuendelee kuishi pamoja huko mitaani na hao watendaji wetu. Watu wanachuki nao sana, hawa wanaishi katika mitaa yetu, tunaishi nao pamoja, tunawafahamiana. Kwa hiyo msiwape mzigo mkubwa wakati nyinyi wenyewe mna uwezo wa kuitatua. Mimi natoa ushauri tu kuteuliza hii hali iko taka mikononi mwako.
Asante. Namba 9.
Kwa majina naitwa Faustin Tadei Mangoni. Wenzetu upande wa pili wanajiita watoto wa mama, kwa maana wanadeka, na kama wanadeka mtoto wa kambo ndani ya nyumba anavyoshindwa, kinachotokea nadhani kinaeleweka kwa mtoto wa mama. Kwa hiyo kama nitanguliza alivyosema huyu bwana, ili mtoto wa kambo asije akafanya madhara kwa mtoto wa mama anayedeka, tuliza hiyo hali. Ndio hayo ushauri wangu.
Asante. Namba 10.
Namba 10. Makamanda Peoples.
Sawa.
Nashukuru sana ndugu mwenyekiti kamati ya rufani. Kwa majina naitwa Salmu Omar Mkasa, pia ni mgombea wa mwenyekiti katika kata ya Mburahati, mtaa wa National Housing. Ndugu mwenyekiti wa rufani, mimi kidogo niko tofauti kwa hali iliyotokea National Housing upande wa mgombea wa CCM. Ninataka maelezo yako mafupi kwa sababu tunategemea kanuni ndo tunazozifuata katika ujazaji fomu, ila mgombea wa CCM ana mapungufu baadhi. Ninaomba unipe mchanganuo kutokana na kanuni na uteuzi uliofanyika na msaidizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika nafasi yangu ya mtaa. Mgombea wa CCM kwa kifupi amejaza neno linaitwa CCM kwa kifupi. Kanuni zinatuelekeza za TAMISEMI zinasema uandike chama ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Ninaomba nikuulize na unijibu katika swala langu hili hapa kwanza. CCM je, imesajiliwa katika mujibu wa sheria na kanuni? Majibu madogo kutoka kwako swala langu hilo. Swala la pili, mgombea wa CCM yeye amejaza neno biashara, na mimi binafsi au kwa sisi binafsi katika nafasi ile ya mtaa tunamtambua kuwa hana kazi maalum. Nilimuomba msimamizi msaidizi wa uchaguzi, nilimwekea pingamizi, nikamwambia hadhibitishe anafanya kazi hiyo kupitia TIN namba ipi, namba ya leseni ipi ambaye anafanya kazi hiyo. Nilichojibiwa ni kinyume na kanuni na taratibu za uchaguzi. Sikuridhika, nimeandika rufaa yangu imekuja kwenu, na nimeambiwa hapa kutoka katika maelezo yako kuwa natakiwa nidhibitishe katika rufani yangu nipate vidhibitisho vya pingamizi hile. Sikupewa kidhibitisho chochote kwa majibu ya msimamizi msaidizi wa chaguzi. Je, unanisaidiaje kuhusu pingamizi la mgombea wa CCM?
Pingamizi la mgombea CCM kamwekea nani?
Nimemwekea
Umemwekea wewe.
mimi mgombea.
Sasa labda nitoe ufafanuzi kidogo. Bado naendelea kurudia. Haya mnayoomba na haya mnayouliza hapa ndiyo ambayo mimi naenda kuyafanyia kazi kwa mujibu wa kanuni. Yaani hapo unataka sasa nitoe jibu kwamba huyu kafanyaje hiki chama kimesajiliwa au hakijasajiliwa. Hayo ni majibu ya kamati yangu. Hayo ndio tunaenda kujiridhisha na kuona je, haya ni sahihi au sio sahihi. Pingamizi lilikuwepo, limewekwa. Je, ili pingamizi linasimama au halisimami?
Ya ndege mwaka 2021 na certificate ninayo. Sasa kitu ambacho kinachonishangaza zaidi ni kwamba nilikwenda pale kupata hayo mafunzo na pia natengeneza bidhaa tofauti tofauti ambazo zinaniwezeshea maisha yangu na nina shughuli nyingi mbalimbali ambazo ndio translation ya entrepreneurship. Siku nzuri, lakini leo naambiwa kwamba sina shughuli ya kufanya. Naishi vipi na familia zangu? Nina wake watatu na ninasomesha watoto, mmoja anasoma shule za kulipia ada milioni 2.
Naitoa wapi hiyo milioni 2 kusomesha kama si ujasiriamali? Lakini pia halikadhalika kuna vitu ambavyo vinashangaza zaidi. Ni kwamba mimi nimeandika mjasiriamali, imeonekana sina sifa wala sina kazi ya kunisaidia kuniingizia kipato. Mbona bado mpaka leo niko nafanya nini sasa? Lakini kingine ni kwamba yule ambaye mwingine upande wa pili ameandika amesema biashara, kuna biashara haramu pia, lakini hajaulizwa biashara gani. Kuna mwingine kaandika kabisa kasema chombo cha moto, hajahojiwa kapitishwa. Chombo cha moto chipi? Maana hata sufuria unaweza ukalipeleka jikoni ikatoka la moto. Sasa ifike wakati tujue kwamba sisi sote ni wamoja, ni kama vile ambavyo tunapokuwa ni Tanzania. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba tushirikiane kwa pamoja, nyinyi viongozi wetu, lakini pia halikadhalika mjue kwamba huku uraiani tunaishi watu tofauti tofauti. Tunachekwa kama vile hatuna shughuli za kufanya wakati tunazo. Hivi vitu kidogo sio sawa. Tusiwe kama mavi ya mbuzi anatoka sehemu moja kwa umoja lakini chini anaparaganyika. Asanteni sana.
Asante sana.
Yaani wananchi
Labda ni rectify hapo. Mimi sio msimamizi wa uchaguzi.
na
Msimamizi wa uchaguzi ni mkurugenzi, wale walioko kule ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya rufaa.
nashukuru mwenyekiti wa kamati ya rufaa huko mitaani, kwa kweli wananchi wana maumivu makali sana, moyo wao imejaa, yani inataka kupasuka, na hili jambo limeletwa kwako wewe, ndio utatakiwa uwe zamana kuituliza hii hali. Yani mimi nakuomba na nakushauri, makosa makubwa sana yamefanyika kwa watendaji huko, mengine kama hayo uliyasikia hapa, watu mpaka wanafika hatua wanadhalilika katika mitaa. Kwa hiyo hii mioyo ya watu isije kapasuka, ambacho kitu mtu anakaa nacho ndani muda mrefu, maumivu yale. Mimi nakuomba hili jambo liko mikononi mwako, uirudishe hii hali katika hali ya utulivu na upendo, ili tuendelee kuishi pamoja huko mitaani na hao watendaji wetu. Watu wanachuki nao sana, hawa wanaishi katika mitaa yetu, tunaishi nao pamoja, tunawafahamiana. Kwa hiyo msiwape mzigo mkubwa wakati nyinyi wenyewe mna uwezo wa kuitatua. Mimi natoa ushauri tu kuteuliza hii hali iko taka mikononi mwako.
Asante. Namba 9.
Ndugu mwenyekiti wa rufani, mimi kidogo niko tofauti kwa hali iliyotokea National Housing upande wa mgombea wa CCM. Ninataka maelezo yako mafupi kwa sababu tunategemea kanuni ndo tunazozifuata katika ujazaji fomu. Ila mgombea wa CCM ana mapungufu baadhi, ninaomba unipe mchanganuo kutokana na kanuni na uteuzi uliofanyika na msaidizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika nafasi yangu ya mtaa. Mgombea wa CCM kwa kifupi amejaza neno linaitwa CCM kwa kifupi. Kanuni zinatuelekeza za TAMISEMI zinasema uandike chama ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Ninaomba nikuulize na unijibu katika swala langu hili hapa kwanza. CCM je, imesajiliwa katika mujibu wa sheria na kanuni? Majibu madogo kutoka kwako swala langu hilo. Swala la pili, mgombea wa CCM yeye amejaza neno biashara, na mimi binafsi au kwa sisi binafsi katika nafasi ile ya mtaa tunamtambua kuwa hana kazi maalum. Nilimuomba msimamizi msaidizi wa uchaguzi, nilimwekea pingamizi, nikamwambia hadhibitishe anafanya kazi hiyo kupitia TIN namba ipi, namba ya leseni ipi ambaye anafanya kazi hiyo. Nilichojibiwa ni kinyume na kanuni na taratibu za uchaguzi. Sikuridhika, nimeandika rufaa yangu imekuja kwenu, na nimeambiwa hapa kutoka katika maelezo yako kuwa natakiwa nidhibitishe katika rufani yangu nipate vidhibitisho vya pingamizi hile. Sikupewa kidhibitisho chochote kwa majibu ya msimamizi msaidizi wa chaguzi. Je, unanisaidiaje kuhusu pingamizi la mgombea wa CCM?
Pingamizi ya mgombea CCM kamwekea nani?
Nimemwekea
Umemwekea
mimi mgombea.
sasa. Labda nitoe ufafanuzi. Bado naendelea kurudia. Haya mnayoomba na haya mnayouliza hapa ndiyo ambayo mimi naenda kuyafanyia kazi kwa mujibu wa kanuni. Yaani hapo nataka sasa nitoe jibu kwamba huyu kafanyaje, hiki chama kimesajiliwa au hakijasajiliwa. Hayo ni majibu ya kamati yangu. Hayo ndio tunaenda kujiridhisha na kuona, je, haya ni sahihi au sio sahihi. Pingamizi lilikuwepo, limewekwa. Je, ili pingamizi linasimama au halisimami? Ili pingamizi, huyu aliwekewa pingamizi, kaleta rufaa, ili pingamizi linaondolewa au linakuwaje? Hayo yote ndio kamati yangu inachokifanya. Lakini sasa nitakuwa natoa maelezo ya kamati ya kamati yangu hapa.
Mheshimiwa, nilikuwa nataka niongezee kwa mheshimiwa wangu wa National kama itakuwa.